Halo wapendwa, mambo vipi? Mko poa? Nawapenda sana. Mambo yanaendaje wadau? Nisema leo tutapata somo la majivu eh? Umeona haya majivu eh? Na nisema leo tutajifunza somo la majivu. Na kuku wangu naona hapa. Hawa ni wale watatu wale waliotutolea mayai ya Sasso. Hawa wanapenda sana kuja mahali hapa. Wanapenda sana hiki kivuli. Hivi mimi ndo nimewazuia. Sasa hapa nikitikisika tu kidogo watakimbia mbali. Kwa hiyo hapa nimekaa kwa mtindo yani wa sanamu za dukani zile za kuonyesha mavazi au sanamu zile zinazowekwa kwenye makumbusho zile, nisitikisike kabisa. Nikitikisika tu wanaondoka. So nimeweka haya majivu kwanza hapa kwa sababu ni mbolea, lakini pili nimeweka hapa ili kwamba wewe na mimi tupate somo. Majivu ni muhimu sana. Majivu ni muhimu sana kwetu. Majivu ni muhimu sana kwa binadamu. Majivu ni muhimu sana kwa mimea, hata kwa mifugo pia. Understand? Na ndio maana nimekuja kukaa hapa ili nikuonyeshe wewe. Kwa binadamu haya majivu, mimi najua kuna watu huwa wanatumia haya majivu kwenye kupika mboga. Mboga ambayo inaonekana ipo kali sana wanatia majivu. Yaani mboga ambazo zinahitaji magadi labda niseme. Wanatumia majivu badala ya magadi. Wanatumia majivu badala ya magadi. Kwa mfano mlenda au bamia, unatumia majivu, tunaita supu okra soup. Unatumia majivu ili kutengeneza nini? Kutengeneza hiyo mboga. Hata kikande. Kule kwetu Ngonini kuna kitu kinaitwa kikande. Unatumia majivu pia kuandaa kikande. Kuna mimea kama ambavyo nimesema. Lakini kwa kuku majivu ni nzuri sana, ni dawa nzuri sana. Labda niseme kwanza kwa binadamu. Kwa binadamu majivu haya, kwa watu wanaoishi nyumba za udongo zile za kusiliba, sio za kudeki, hawajasakafia I mean. Wanasiliba tu, wengine wanamwaga mwaga maji tu basi. Majivu haya yanatumika kupamba maeneo, mazingira. Kama chumba chako unaweza kupamba kwa kuandika ukutani, unaweza kupamba kwa kuandika chini, au kupamba kwa kuchora maua chini. Haya majivu ule uji wake ukishakauka inabaki alama kama ya chokaa hivi. Sio kama tunaelewana? Lakini kwa kuku sasa. Kwa kuku haya majivu kwanza unaweza ukawawekea kwenye chakula au ukawawekea kwenye maji. Mimi nashauri kwenye maji. Hapa yalipo unayachota, unayaweka kwenye chungio ile ya kuchekechea unga ile, unayachekecha vizuri inabaki ule unga. Yaani majivu yana play part kama DCP. Yanafanya kazi ya DCP. Yana calcium nyingi sana haya, usiadharau. Yana calcium nyingi sana haya madini. Madini ya calcium, lakini yana madini ya potassium. Haya madini, majivu haya. Kwa hiyo hata usiadharau. Sasa unaweza ukawapa kwenye maji au ukawawekea kwenye chakula. Kwa sababu pia mkaa ni chakula kwa kuku. Kwa hiyo unaweza ukawachanganyia kwenye chakula kwa wale mnaochanganya chakula cha kuchanganya. Naona bwana, sio kitu cha kukidharau. Ni kitu kizuri sana hiki. Lakini haya majivu ukipanda boga lako vizuri, limeota vizuri, limeshaanza kuota majani matatu manne, yani limekuwa kubwa kidogo, sio bado changa, unaweka ya majivu. Yani mbolea kali sana hii. Unaweka unatifulia tifulia, unaweka majivu. Utaona mboga yako itakavyobadilika rangi na kwa nyeusi, yani ile kijani nyeusi kabisa, ile kijani iliyoiva kabisa. Utaona maboga yako yanaenda vizuri sana. Na wakati wa kuja kuzaa unaendelea kuweka, baada ya siku kadhaa unaweka maji, unaweka. Kwa kuku sasa nimesema inatumika kama DCP, inaongeza madini ya calcium, inaongeza madini ya potassium na zaidi madini mengi unayapata katika haya majivu. Lakini haya majivu yanasaidia kutibu magonjwa kwa kuku kama vile magonjwa ya kuhara. Haya majivu yanasaidia sana kwa kuku. Lakini haya majivu ni tiba ya kuku ya ngozi. Ngozi ile ya kuku. Unaona wanasayansi wanasemaga, oh, mnapokula kuku msile ngozi ya kuku, ngozi ya kuku sio nzuri, ngozi ya kuku ina maradhi. Haya majivu yanatibu ngozi ya kuku. Utampakaje majivu haya kwenye ngozi ya kuku? Kuku kwa kawaida lazima apate muda wa kucheza jamani nje, hata kama unafuga Sasso. Mimi ndio maana kuku wangu mara nyingi mnaona na waruhusu kutoka nje. Kuku akishakuwa wakubwa kwa mfano kama hawa, jamani, Kuku wenyewe wameshanitoka. Wapo kule mbali, sio kama hata mtawaona. Kama wale pale. Wakishafika umri ule wa miezi 2, kuku hao watoke nje. Unaona huu udongo hapa? Nikuonyeshe. Umeona hili shimo la udongo hapa hili? Ehe. Sasa hapa kuku akiingia hapa anaoga. Anaoga huu mchanga. Anaoga vizuri, huu mchanga unaingia kwenye ngozi zake zote. Sasa ili asioge mchanga peke yake, weka na majivu. Sasa mimi ndo maana, hebu dada pita hivi wafukuza kuku waje huko. Mimi ndo maana nimekuja kuweka hili jivu hapa, kwa sababu nimegundua hao wanacheza sana hapa, wakitoka tu kule ndani, chumba chao kile pale. Chumba chao kile pale, wakitoka pale wanakuja hapa. Wanaoga sana hapa. Wanaoga sana mchanga wa hapa. Waenda nao taratibu. Nenda nao tena, pita huko, pita huko. Wakija kuoga hapa wanaoga. Unaona eh? Jivu lingine nimeweka hapa kwa sababu hapa wanapenda sana kucheza. Wanapenda sana kucheza, wanapenda sana kuoga hapa. Kwa hiyo wanapokuja kuoga huu mchanga hapa, wanaoga na vumbi lile. Vumbi lile sasa ndo unaliweka na jivu pale. Hilo vumbi umeona nimeweka hapa la jivu litachanganyika lote hilo kwa sababu watacheza, watajiburuza. Wanapojiburuza kwenye udongo kama huu wenye majivu, maana yake wanajikuna. Kama kulikuwa kuna chawa kwenye ngozi, kama kulikuwa kuna utitiri kwenye ngozi, kama kulikuwa kuna wadudu aina yote, viroboto, wanatoka na hili jivu kwa sababu viroboto, chawa, utitiri hawawezi kuvumilia ukali wa hili jivu. Hawawezi kuvumilia ukali wa hili jivu. Kwa hiyo kwa kuogaoga ule mchanga hawa kuku wanajitibu. Yaani wanajitibu kweli kweli. Toa kuku wako nje. Unapoona wanatoka nje wanakimbilia kwenye mchanga kujikuna, wanaoga, wanajipalapata hivi pale wanajikuna, kuna wadudu wanawasumbua kwenye ngozi. Kwa hiyo ugonjwa wa ngozi ya kuku unatokana na wale wadudu ambao wanawashambulia kwenye ngozi. Unanisoma hapo? Kwa hiyo sasa ukiwatibu kwa staili hii, mimi nataka nikwambie, utaona kuku wako wanapendeza, manyoya yao yanalala vizuri, alafu hawajikuni kuni ovyo, wanatulia kabisa. Sasa hizi wanalemba lemba, unaona yule amefika mpaka kwenye majivu pale, shida ni huyu hawa huko. Sasa hivi wanalemba wanalingalinga sasa hizi. Kituo chao ndo kile pale. Umeona washafika kwenye kituo pale. Kituo chao kikubwa ndo kile pale, pana mti una kivuli, kwa hiyo pale chini ndo wanacheza sana. Kwa hiyo majivu msiadharau. Unaweza ukawapatia kwa kuwachanganyia kwenye chakula, lakini ukiyachekecha yakiwa laini vile kama DCP ile ya unga, wawekee kwenye maji. Wanakunywa kwenye maji na nyingine wanakuja kuoga huku nje. Ni nzuri sana sana na itakusaidia sana. Kama unaamini, jaribu kutumia. Jaribu kutumia alafu utaona unaona wameshasogea. Wameshasogea. Hapa wanapapenda sana hapa. Hiki ndo kituo chao hiki. Unaona eh? Wale pale. Hicho ndo kituo chao kwa sababu pana kivuli, lakini pana mchanga mchanga, pana hilo jivu hapo. Usione hivyo, watalisambaratisha lote hili. Lote watalisambaratisha. Kwa hiyo jivu ni muhimu sana ndugu zanguni. Jivu ni msaada mkubwa. Unawapa wakati gani hili jivu? Wape wakati ambao hauwapi dawa za dukani. Yaani wakati kuku wako tu wametulia, hawakusumbui na mauarisho na manini, anaweza akawa anaharisha mmoja mmoja. Ni ngumu sana kukuta kuku wote, hakuna hata mmoja anaharisha, ni ngumu sana. Ukiona wakati ambao wako tu free, hawana dawa yoyote ya dukani wanatumia, anza kuwapa dozi ya majivu. Afu watoe nje. Kama unaona nje hakutokeki, chukua beseni kubwa lile pana, weka mchanga humo, weka na jivu, wawekee humo humo ndani. Watakuwa wanaingia wawili watatu wanacheza humo wanatoka. Wanaingia wawili watatu wanacheza humo wanatoka. Sio lazima watoke nje. Kwa hiyo kama unaweza unanunua mabeseni yale makubwa, unaweka, unajaza mchanga mle, unaweka na jivu lako la maana, wanakuwa wanacheza wanaoga. Mkuku lazima aoge kwenye maisha yake jamani. Ndio starehe yake hiyo. Sizungumzi kuoga maji, kuoga mchanga. Vile wanavyotoka nje wanajiputaputa, wanajipigapiga kwenye mchanga, ndio starehe ya kuku. Lakini pale automatically kuku anakuwa anajitibu. So nakushauri ndugu yangu, tumia jivu likusaidie. Usisahau usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Hii ni Kadala, Kadala Official. Tunakuletea vitu vizuri sana. Please tafadhali tuunge mkono kwa kusubscribe, kwa kutap, kwa kushare, kwa kulike, Na hivyo tunawapenda sana. Jioni tunakuwa na live. Karibuni sana kwenye live yetu. We love you all. Usisahau majivu